إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله الذي نوع لعباده مواسم الطاعات ورتب عليها جزيل الثواب وجميل الأعطيات، والصلاة والسلام على خير البريات، أفضل من بالبيت طاف وسعى ووقف بعرفات، وبمزدلفة ومنى رفع هنالك الدعوات، صلوات ربي وسلامه عليه ما دامت الأرض والسماوات. أيها المسلمون عباد الله، هذا يوم عيدكم وفرحكم وموسم حجكم ونحركم. تقبل الله منا ومنكم، وأدام الله فرحتكم وسعادتكم. أيها المسلمون عباد الله، tupo ndani ya siku tukufu, siku kubwa miongoni mwa siku alizotuchagulia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabla ya kuendelea na hotuba yangu, naomba tusonge mbele ili walioko nje wapate kuingia ndani. Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kuwa hii siku ya leo ni siku kubwa na ni siku iliyokuwa tukufu mbele yake. Ametuzawadia Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala siku hii. Amepokea Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala fi musnadihi min hadithi Abdullah ibn Qurt radhiyallahu anhu يقول المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم: إن أعظم الأيام عند الله يوم النحر ثم يوم القر. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, hakika siku tukufu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni siku ya Eid ya Adha, na leo ndiyo siku ya Hajjul Akbar. Ndugu zangu Islam, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuzawadia siku hii ya leo, siku hii kuwa ni furaha kwetu sisi, na ni siku ambayo tunatakiwa ndani yake kumshukuru na kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, miongoni mwa wasia ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam juu yetu akituambia, ibadallah, ittaqullaha rabbakum wa sallu khamsakum wa sumu shahrakum wa addu zakata amwalikum wa ati'u dha amrikum tadkhulu jannata rabbikum. Samahani, siruhusu mtu kupiga picha wala kurekodi video. Kwetu sisi watu wa manhaji ni jambo linalokatazwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuhusia kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika anatuhusia kusali sala tano, kadhalika na kufunga saumu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kutoa zaka katika mali alizoturuzuku Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na akatuhusia mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam tuwatii viongozi wetu. Tukiyafanya haya tutaingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ayuha almuslimuna ibadallah, ya man turiduna alfalaha fi dunyakum wa akhiratikum, enyi mnaotaka kufaulu katika dunia yenu na akhira yenu, alaikum bimtithali awamiri rabbikum, ni juu yenu kuzitekeleza amri za Mola wenu mlezi. Wa akthiru min as-salati was-salami ala nabiyikum, na kithirisheni kumsalia na kumsalimu mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wala tahjuru alquran, wala ndugu zangu Islamu musigure Quran, hatta yakuna yawma alqiyamati shafi'an lakum, mpaka hii Quran iwe na uwezo wa kutuombea siku ya kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kuna watu siku ya kiyama Qur'ani hii haitowatetea bali itawasema vibaya na kutoa ushahidi kwamba wao hakuitekeleza sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa alaykum bidhikri wat-tasbihi wat-tahlili wal-istighfar, na ni juu yenu Waislam kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kuleta tasbih, kuleta tahlil na kumtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Ij'aluhu dawman ala alsinatikum, zifanyeni dhikri za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe ni zenye kudumu katika ndimi zenu. Waghtanimu khamsan qabla khamsin fi dunyakum, na faidikeni, vuneni kwa mambo matano kabla hayajakupateni mambo matano katika dunia yenu. Shababakum qabla haramikum, watu wavune na kufaidika na ujana wao kabla hawajakuwa watu wazima, watumie fursa ya ujana wao kutekeleza taa za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sihhatakum qabla saqamikum, na watu watumie siha zao njema vizuri kabla hayajawapata maradhi. Wa ghinakum qabla faqrikum, na watu wautumie ujana wao kabla ufukara haujawapata. Wa faraghakum qabla shughlikum, na watu watumie faragha zao kabla hawajapatwa na shughuli. Wa hayatakum ba'da mautikum, lakini watu wautumie uzuri uhai wao kabla haujawapata umauti, wakajuta kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na mbele yake hakuna kuongezewa muda. Washkuru llaha dauman ala ni'amihi alaykum, na mshukuruni Allah subhanahu wa ta'ala daima juu ya neema za Allah zilizopo juu yenu. Watadhakkaru qawla rabbikum, na ikumbukeni kaule ya Mola wenu subhanahu wa ta'ala aliposema, la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid, wendapo mtazishukuru neema nilizokupatieni na ahidi kukuzidishieni katika neema zangu, na wendapo mtazikufuru neema zangu na kuzikanusha, jueni kwamba adhabu yangu ni kali. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wallahu akbar. Ayuha almuslimuna ibadallah, alyawmu yawmu idikum wa farhatikum, siku ya leo ni siku ya Idi kwenu na ni siku ya furaha yenu. Ilbasu ajmala thiyabikum, vaeni nguo zenu zilizokuwa nzuri. Watu wavae nguo za staha, nguo za heshima, nguo zinazompendeza Allah subhanahu wa ta'ala. Itakuwa ni aibu kwa Waislamu kwamba baada ya hapa watu kanzu wakazitupa, wakavaa nguo za mikato, wakavaa nguo za milegezo, na kina mama wakavaa nguo nusu huchi. Na huu ni utabiri alioutabiri Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba katika zama za mwisho watakuja watu watafanya wanavyotaka, na miongoni mwa madhambi watakaokuyafanya ni wanawake watakaokuwa wanatembea wakiwa wamevaa, lakini uhalisia ni kwamba hawa wako uchi, kwa sababu zile nguo zao walizozivaa hazijazistiri mili yao. Ndugu zangu Waislamu, wanshuru alfarhata ala wujuhikum, ala wujuhi man hawlakum, ienezeni furaha, itawanyeni furaha juu ya nyuso za wale waliomo pembezoni mwenu. Silu arhamakum, ndugu zangu Waislamu, unganisheni vizazi vyenu. Tuna dharura kubwa ya kuunganisha vizazi vyetu. Siku ya leo ni siku ya kuunganisha vizazi, ni siku ya watu kutembeleana, ni siku ya watu kujuliana, ni siku ya watu kualikana vyakula. Waqiru kibarakum, leo ni siku ambayo wanatakiwa watukuzwe na waheshimiwe wakubwa zetu waliotuzidi kiumri. Warhamu sigharakum, na ni siku ambayo wanatakiwa waonewe huruma wadogo zetu kwa kupewa zawadi mbalimbali. Taahadu ala ziyarati mardakum, tufanyeni mazoea ya kuwazuru wagonjwa wetu. Tuna wagonjwa wengi katika familia zetu, tuna wagonjwa wetu katika jamaa zetu na familia zetu. Leo ni siku ya kuwafanyia ziara ili na wao wasijihisi wapweke, wahisi kama ndugu zao bado wanawapenda na kuwakumbuka. Watasaddaqu ala fuqaraikum, lakini toweni sadaka juu ya mafukara wenu. Tuna mafukara wengi ambao wengine ni majirani zetu, wengine ni watu katika familia zetu, wengine ni watu tunawafahamu. Tuwasaidieni mafukara. Siku ya leo sio siku ya mtu kulala njaa, sio siku ya mtu kulalamika umaskini. Leo ni siku kila mmoja katika nyumba ya Waislamu Kunatakiwa kuliwe kisawasawa na riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala itawanywe kwenye majumba ya Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, wahfadhu alsinatikum, hifadhini ndimi zenu, mujue kwamba yale mnayoyazungumza yanaandikwa na malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, na mtakwenda ulizwa mbele ya Allah jalla subhanahu wa ta'ala. Chungeni ni kitu gani kinachotoka kwenye ndimi zenu. Ndugu zangu Waislamu, wala tansau ad-duaa dauman limautakum, hili ni jambo muhimu mno, na wala tusisahau kuwatilia dua ndugu zetu waliofariki dunia, waliotangulia. Wengi wetu tumefiliwa na wazazi wetu, wengine tumefiliwa na ndugu zetu, wengine tumefiliwa na watu wetu wa karibu, ndugu jamaa na marafiki. Leo ni siku ya kuwaombea msamaha, ni siku ya kuwaombea dua, tuwapate dua zetu huko waliko, kama sisi tunavyofurahika hapa duniani kwa siku ya leo kwa kula na kunywa na kuvaa vizuri, basi na wao huko waliko wafurahike, zimiminike dua zetu kwa wao. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awarehemu maiti wetu wote. Wabil ma'rufi wal ihsani ashiru azwajakum, na kwa wema na uzuri tangamaneni na wake zenu. Ndugu zangu Islam, tunatakiwa tutangamane na wake zetu vizuri, tuishi nao vizuri, kwa sababu hii ni amana ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoikabidhi juu ya mikono ya wanaume. Tuishi na wanawake hawa kwa uzuri, na tutakwenda ulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanawake wana haki zao, sisi wanaume tutakiwa kuwatekelezea, na wao wana haki, na sisi tuna haki zetu ambazo wao wanatakiwa kututekelezea. Kila mmoja aishi vizuri kabisa na mke wake ndani ya nyumba yake. Ndugu zangu Waislamu, watadhakkaru qawla rabbikum, lakini ikumbukeni kauli ya Mola wenu, wala tansau alfadla bainakum, wala msizisahau fadhila zilizopo baina yenu. Ndugu zangu Waislamu, ihrisu ala tarbiyati abnaikum wa banatikum, fanyeni pupa, fanyeni haraka ya kuwalea malezi mazuri mabinti zenu na vijana wenu. Wengi katika wazazi wa zama hizi wamefeli katika malezi. Huenda akawa mzazi anasali lakini mtoto hasali, na mzazi hajali hilo katika nyumba. Tuchunge, hii ni amana, tutakwenda ulizwa kuhusu vile tunavyovichunga, wakiwemo watoto wetu. Ndugu zangu Waislamu, watakwenda kutushika mashati mbele ya Allah, watulaumu mbele ya Allah, kwa nini hatukuwasomesha dini, kwa nini hatukuwaelekeza katika njia za kheri. Ndugu zangu Waislamu, haya ni mambo ambayo sisi tunatakiwa tuyazingatie zaidi. Kunu lahum qudwatan hasana litarau thamarata tarbiyatikum, kuweni enyi wazazi kuwa nyinyi ni kiigizo chema kwa watoto wenu, ili muone na kupata zile faida za malezi yenu. Wewe mzazi ukiwa kiigizo chema kwa mtoto bana, siku zote wanawachuoni wa lugha, wanawachuoni wa hikma wanasema alwaladu yuhaki abahu, mtoto huwa mara nyingi humuiga mzazi wake, humuiga baba yake, humuiga mzazi wake. Vile ambavyo wewe upo, basi mtoto wako atajiweke hivyo hivyo. Sasa itakuwa ni ajabu, baba unakula mgokaa, mtoto anakula mgokaa, baba anavuta bangi, mtoto anakunywa pombe, na mama naye anakesha kwenye harusi za ngoma huko. Hii ni ajabu iliyoje katika familia za Waislamu. Ndugu yangu Muislamu, tujitahidini kuwa mfano mwema kwa watoto wetu ili wapate kuiga mema, angalau kuna mema ambayo wameyaiga kutoka kwetu sisi wazazi, ndugu zangu Waislamu. Lakini ndugu zangu Waislamu, tukithirisheni kuomba dua nyingi ili maisha yetu yapate kwenda vizuri, kwa sababu bila dua hatuwezi kufanikiwa. Na Allah subhanahu wa ta'ala anapenda sana kuombwa kuliko vile tunavyofikiria. Mwanadamu huwa hapendi kuombwa. Mwanadamu ukimuomba, hata akikuruhusu kwamba njoo niombe, ukiwa na shida njoo, ukienda siku ya kwanza ukimfuata, bwana nina moja mbili tatu, siku ya pili, siku ya tatu, atasikia kwenye moyo wake dhiki, utakuwa unamsumbua. Lakini sivyo alivyo Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Allah anasema niombeni mimi nitakuitikieni maombi yenu. Kwa nini sisi tumekuwa na kiburi? Kwa nini sisi hatumuombi Allah subhanahu wa ta'ala? Haja zetu zote tuzielekeze kwa Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, na wanasihi watoto na wale ambao mpaka sasa wazazi wao wako hai, ittaqullaha fi walidikum, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala kwa wazazi wenu. Kuna watu siku hizi za Eid wanakula vizuri na familia zao, wanakula vizuri na watoto wao, wanakula vizuri na wake zao, wananunulia vitu vizuri vizuri wake zao, huku wazazi wao wamewaacha katika mazingira yasiyokuwa salama. Pengine wazazi wanakaa kwenye nyumba wanavujiwa huko, siku ya Eid hawana chakula, hawana nguo nzuri ya kuvaa. Wallahi mtakwenda ulizwa. Kumbukeni ihsani waliowafanyia wazazi hawa tangia mkiwa watoto, mtakwenda ulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Islam, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na muwafanyie wema wazazi wenu, kwa sababu hiyo ndiyo sababu ya mtu kupewa taufik, na ndiyo sababu ya mtu kufaulu katika dunia yake, na ndiyo sababu ya mtu kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikumbukeni kauli ya Allah subhanahu, wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana, na tukamuhusia mwanadamu juu ya wazazi wake wawili awafanyie ihsan. Ni siku ya kuwatembelea wazazi, ni siku ya kuwafurahisha wazazi, ni siku ya kushirikiana pamoja na wazazi, sio siku ya kuwakata na kuwatenga wazazi na kujitenga peke zetu na wake zetu na familia zetu. Ndugu zangu Islam, ittaqullaha rabbakum, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala mola wenu. Wa'lamu anna al-udhiyata sunnatun alaykum wa thawabuha kabirun 'inda mawlakum, fa'alaykum ikhtiyara ajwadi al-an'ami ladaykum, wadhkuru isma Allahi 'alayha 'inda dhabhikum, وأشركوا في الأجر أنفسكم وأهاليكم، وتذكروا قول ربكم لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. Ndugu zangu Islam, jueni kwamba kuchinja ni sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyopo juu yenu tangu zama za baba yetu Ibrahim alayhi salatu wassalam, na sunna hii ya kuchinja ina thawabu kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni juu yetu kuwachagua wanyama wazuri kwa ajili ya kumchinjia Allah subhanahu wa ta'ala, na tulitaje jina la Allah jalla wa ala wakati tunapowachinja wanyama hao, na tushirikiane katika ujira huo kusambaza nyama na kusambaza vyakula kwa watu wetu, ndugu jamaa na marafiki na majirani. Kila aliyechinja katika Waislamu asiwasahau majirani wake, agawanye nyama kwa ndugu zake Waislamu, wala asifanye uchoyo. Kumbukeni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah subhanahu wa ta'ala hahitaji damu zenu wala nyama zenu, anachokihitajia Allah subhanahu wa ta'ala ni ule uchamungu wenu. Kuna watu wengi wana uwezo wa kuchinja lakini hawapendi kuchinja. Watu wana mbuzi tele kwenye majumba, wengine wana ng'ombe tele, hawachinji miaka yote, wazunguka kwenye nyumba za Waislamu wakiomba nyama. Hii ni aibu kubwa ndugu zangu Waislamu. Lau kila mmoja anatilia manani ibada hii ya kuchinja, wallahi kila mmoja angelikuwa na uwezo wa kuchinja. Hakuna hata mmoja katika Waislamu ambaye hana uwezo wa kuchanga mwaka mzima akapata 7,000 8,000 ya kununua mbuzi. Hakuna katika Waislamu, isipokuwa ibada hii bado hatujaitia akilini, na ibada hii ni miongoni mwa ibada kubwa. Hakuna ibada inayofanywa katika siku hii ya Eid kulikoni kumwaga damu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni ibada bora. Tuchinjeni ndugu zangu Waislamu, na tuache kufanya ubakhili katika mali alizotupatia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, ويشرع ذبح الأضاحي من بعد صلاتكم وحتى غروب شمس 13 من شهركم. Na ni sunna kuchinja kuanzia leo baada ya sala ya Eid mpaka siku tatu baadaye katika siku za ayamu tashriq. Ndugu zangu Islam, tufanye uzuri katika kuwachinja wanyama wetu, tuleni katika nyama hizo na tutoeni sadaka kwa mafukara, ndugu jamaa na marafiki, ili tupate ujira kamili kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndivyo alivyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala kwamba fakulu minha, kuleni katika wanyama hao mnaowachinja, wa at'imu alba'is alfaqir, na walisheni wale mafakara wenye tabu, wenye shida, wenye dhiki, walisheni katika wanyama hao. Nyingine tengeni kuleni, na nyingine zitoeni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Islam, ayuha almudahhun ضحوا تقبل الله أضاحيكم وهنئوا بعيدكم وأحيوا سنة نبيكم وتقربوا إلى الله بذبحكم واجعلوا البسمة لا تفارق محياكم واشكروا الأفراح أو وشاركوا الأفراح من حولكم وتذكروا قول ربكم ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Chinjeni ndugu zangu Islam, na mfurahike kwa furaha ya kisheria, na ihuisheni sunna ya Mola wenu subhanahu wa ta'ala, sunna ya watu kuchinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na siku ya leo tuzijalie furaha ziwepo kwenye nyuso zetu. Ndugu zangu Islam, tushirikiane katika furaha sisi na ndugu zetu Waislamu, tushirikiane katika furaha, ima ni katika kula au katika kutembeleana au katika jambo lolote ambalo litaleta furaha kwa Waislamu. Na hii ni dalili ya uchamungu kama anavyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala, waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Wasia wa mwisho ni wasia kwa wanawake. Enyi wanawake wa Kiislamu, Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, najueni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameyatiwika majukumu na masulia ya majumba yenu, kwamba masulia haya mtakwenda ulizwa. Walmar'atu ra'iyatun ala baiti zawjiha, na mwanamke ni mchungaji juu ya nyumba ya mume wake, ni mchungaji kwa watoto wake, na atakwenda ulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na vile alivyokuwa akivichunga. Ewe mwanamke wa Kiislamu, mlee mtoto wako katika malezi mema. Ewe mwanamke wa Kiislamu, mtii mume wako na usali sala tano na utoe sadaka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, niliangalia ndani ya moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, nikawaona wengi waliomo ndani ya moto wa Allah ni wanawake. Wanawake wameonekana wengi motoni kwa sababu ni mara nyingi wao huzembea katika ibada, na mara nyingi wanawake hawa hukanusha fadhila za waume zao. Enyi wanawake wa Kiislamu, mshukuruni Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema ya kukuchagueni nyinyi kuwa nyinyi ni watu ambao mmechaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kuyasimamia majumba ya waume zenu. Enyi wanawake wa Kiislamu, tekelezeni ibada. Wengi katika wanawake wa Kiislamu si watu wa ibada, ni watu wanazembea. Huenda katika haya hizi siku 9 ambazo watu wamefunga, wakawa wanawake wa Kiislamu hawajafunga, akawa ni mwanamke wa Kiislamu ni mmoja mmoja, na wanaume nao wakawa wamezembea, hawahimizi wanawake zao kufanya ibada. Huenda wanawake wengi siku ya Arafa hawajafunga, huenda wanawake wengi hawajakuja kusali Eid, huenda wanawake wengi hawashiriki katika vikao vya kielimu. Wanawake wetu wanashiriki katika mikao ya vikoba, mikao ya wanasiasa na mikao ya taarabu na mengineyo, lakini mikao ya kiibada wanawake hawaonekani. Wanaonekana kwenye kuchangia vibubu na vikoba basi. Na hili ni jukumu letu sisi wanaume, tutakwenda ulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya hawa wanawake. Ndugu zangu Waislamu, alikuwa Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma na Abu Huraira na masahaba wengine wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakikumbatiana katika siku ya Eid, wakipeana pongezi na kuambiana taqabbal Allahu minna wa minkum. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie Eid yetu hii, atakabali amali zote tulizozifanya ndani ya masiku 10 ya Dhulhijja. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yataqabbala min alhujjaji hajjahum wala tahrimna rabbana mimma a'taytahum وأعدهم إلى أهلهم سالمين وبالأجر غانمين. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام. اللهم بارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم أعد علينا هذا العيد أعواما عديدة وأزمنة عديدة ونحن في صحة وعافية. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلوا وسلموا على نبيكم محمد صلى الله عليه وآله وسلم. تقبل الله منا ومنكم. Jambo la mwisho ndugu zangu Waislamu, kabla hatujaondoka, tunaendelea na project yetu ya msikiti huu, na kama mnavyoona msikiti unavuja na msikiti unahitajia tiles, msikiti bado unahitajia stima, msikiti bado unahitajia vitu vingi ambavyo vina marekebisho, vinahitajia kurekebishwa. Ni juu yetu Waislamu kuchangia katika kheri hii, na kila mmoja awe mshirika katika kuchangia kheri hii. Msikiti huu una uwezo wa kuishi zaidi ya miaka 100 ikiwa uliweka mchango wako huu. Kila anayekuja kuswali na wewe unapata thawabu kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa kaburini huko miaka 100 unapata thawabu. Unalionaje jambo hilo? Sio jambo dogo ndugu zangu Waislamu. Nitawaomba kila mmoja kwa nafasi yake, kwa kile alichokuja nacho, basi akitoe hapa msikitini kwa ajili ya kuendeleza marekebisho yetu ya msikiti. Wale vijana wetu tuanze kuokota sadaka kuanzia nyuma mbele na huku, tupongezane katika Eid. Taqabbalallahu minna wa minkum, Eidukum mubarak.